Mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya Shitsitswi katika eneo bunge la Butere amegongwa na lori la kubeba miwa na kufariki dunia papo hapo alipokuwa akielekea shuleni. Meshak Bonita Obonyo na taarifa hii ya kusikitisha.
Inaarifiwa kuwa mwanafunzi huyo kwa jina William Bwire mwenye umri wa miaka 15 wa kidato cha pili katika shule ya upili ya Shitsitswi alikuwa akielekea shuleni akiwa amembeba mwenzake kwa baiskeli walipogongwa na lori kutoka nyuma na kusababisha kifo chake huku mwenzake akinusurika.
Kusema ukweli, huyu mtoto alikuwa anaenda shule na alikuwa amebeba mwenzake ambaye alikuwa amebebwa yeye alinusurika, lakini huyu bahati mbaya alikanyaga kichwa kabisa.
Mtoto huyu aligongwa kwa mkono wake kando ya barabara na alikanyakwa kichwa yote kabisa, hakuna chenye kilibakia kwa kichwa. Hata naona nyanya yake vile alikuwa anaongea, ndiye ameokota ile mabaki akiweka kwa karatasi akienda naye nyumbani.
Nimepata mshtuko sana niliposikia amegongwa na amekufa. Naomba tu serikali mtusaidie.
Familia mwenda zake imemtaja kuwa kijana mwenye bidii, wakisikitia kifo chake cha ghafla kutokana na ajali hiyo. Sasa wakitaka serikali kuwachukulia hatua kali madereva wa malori hayo kwa kuyaendesha kwa kasi.
Nakuanga mtoto mzuri, hata kwa kanisa nahubiri, hata akihubiri watu wakubwa naona tu mtu anahubiri ni mtu mkubwa huyu. Nikomba serikali ukhonye kuliko imbere nende inyuma tawe.
Kwa familia, serikali iingilie hii maneno ya hii ajali, itusaidie tupate vile tunaweza tukatoa mtoto kwenye mochwari.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Shitsitswi Joseph Inganga amesema marehemu mwanafunzi huyo amekuwa mwanafunzi mwenye nidhamu na kiongozi wa dini katika shule yao.
Kwa shule hii yeye ndiye amekuwa kiongozi wa kundi la kidini CU shuleni. Kwa hivyo ni mwanafunzi ambaye walimu walikuwa wanamdhamini sana na ni mwanafunzi ambaye alikuwa na kipawa cha uongozi. Matrela hayo ni hatari barabarani. Mara nyingi hukimbia kwa mwendo wa kasi, na mtu yeyote ambaye yuko barabarani, hata waendesha pikipiki wamelalamika, wale ambao wanatembea kando kando ya barabara wamelalamika. Na tungependa kutoa onyo kwa hiyo kampuni ya Kabras iongee na hao madereva wa magari hayo, kwa sababu mara nyingi imesababisha ajali kwa barabara.
Mkuu wa polisi eneo bunge la Butere Julius Kiptoo amethibitisha ajali hiyo huku mwili wa marehemu kuhifadhiwa katika chumba cha wafu cha Butere. Nikiripotia West TV kutoka Shitsitswi, Butere, kaunti ya Kakamega, ni Meshak